Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Tafuta njia shujaa. 1, 2, anza. Njia shujaa, watumishi wa Mungu na tuwaaminifu, wapole kweli, wema na safi, ujumbe kwa ulimwengu, kweli uwe Ahadi: kwa neema ya Mungu nitakuwa mpole, mwaminifu, safi, nitashika sheria za chama za tafuta njia, nitakuwa mtumishi wa Mungu na rafiki wa wanadamu. Sheria: kushika somo la asubuhi na kuomba, kufanya bidii katika mambo yote, kutunza mwili wangu, kuwa na moyo safi, kuwa na adabu na utii, kuheshimu nyumba ya Mungu, kufurahi daima, kufanya kazi ya Mungu. Mungu nisaidie. Amen. Moto: kwa maana upendo wa Kristo atubidisha. Lengo: kuokoa watu kutoka dhambini na kuongoza katika utumishi. Kusudi: habari njema ya ufalme ihubiriwe ulimwenguni mote, hasa katika kizazi changu.
Haya basi, tunaingia kwenye programu zetu. Wataanza kanisa la Mikwambe Adventure, baada ya hapo Adventure Nazareti, baada ya hapo Pathfinder Mikwambe, baada ya hapo Pathfinder Nazareti.
Wapi? Sio wewe. Simameni. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina naitwa Memory Alex. Nina miaka 8. Nipo kwenye darasa la mjenzi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jina William Mtita, nina miaka 7, darasa langu ni Mwali wa Jua.
Je, wajua sisi ni kina nani?
Sisi ni wavumbuzi, tuna nguvu, tuna akili, yani wavumbuzi kweli kweli. Sisi ni wavumbuzi, tuna uwezo mkubwa wa kuelewa. Tunaelewa haraka kwa kutumia njia zifuatazo: kuona, kusikia. Naenda kuelezea historia ya chama cha wavumbuzi. Chama cha wavumbuzi kilianza mwaka 1989.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Ana Sebato Milion, nitaenda kuelezea chama cha Wavumbuzi kina madarasa mangapi. Chama cha Wavumbuzi kina madarasa 6. Darasa la kwanza ni kondoo mdogo, darasa la pili ni buku mwenye shauku, darasa la tatu ni nyuki wa shughuli, darasa la nne ni mwali wa jua, darasa la tano ni mjenzi na darasa la sita ni mkono wa msaada.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Hope Samuel. Leo nitaenda kuelezea bendera ya wavumbuzi. Bendera ya wavumbuzi ina rangi nne. Ya kwanza nyekundu, ya pili nyeupe, ya tatu bluu, ya nne njano. Nyekundu inawakilisha kafara ya Yesu, nyeupe inawakilisha usafi, bluu inawakilisha utii, njano inawakilisha ubora.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Glory Geoffrey. Leo nitaenda kuelezea chama cha Wavumbuzi kinapatikana wapi. Chama cha Wavumbuzi kinapatikana majumbani kwetu, mashuleni kwetu na kwa majirani zetu.
Mvua, yaani agano. Baada ya gharika, Mungu aliweka agano na Nuhu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kaya Misana, darasa langu na miaka 8, darasa langu mjenzi. Leo naenda kuzungumzia upinde wa mvua na rangi 7. Ya kwanza nyekundu, ya pili chenza, ya tatu njano, ya nne kijani, ya tano samawati, ya sita idingo, ya saba violet.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mgisha Innocent na miaka 8. Darasa langu ni mjenzi. Leo nitaenda kuelezea rangi za upinde wa mvua zinawakilisha nini. Rangi nyekundu inawakilisha Mungu ni mkombozi, na rangi ya chenza inawakilisha Yesu ni mwana wa kondoo. Rangi ya njano inawakilisha Mungu furahi tunapotubu dhambi zetu. Rangi ya kijani inawakilisha Mungu ni mtoaji. Rangi ya samawati inawakilisha Mungu ni mkuu. Rangi ya idingo inawakilisha Mungu pamoja nasi, na rangi ya violeti inawakilisha Mungu ni mshindi.
Kwa majina naitwa Raymond Amos, darasa langu ni mjenzi. Tunapoona upinde wa mvua tunakumbuka ahadi ya Mungu kwamba ataiangamiza dunia kuwa maji.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joseph William Mtita. Nimetokea katika darasa la Mgunduzi. Leo nakwenda kuwaletea kisa cha Pathfinder kwa ufupi. Kisa cha Pathfinder kilianza huko nchini Marekani. Mwaka 1900 mpaka mwaka 1907, baadhi ya makanisa waliamua kutengeneza kikundi kidogo kinachoitwa Pathfinder. John Hancock na Lawrence Kana walitengeneza miongozo na nyimbo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Abideu Sambiji. Mimi nimetokea katika kanisa la Mikwambe, darasa langu ni Mgunduzi. Mimi nitaenda kuelezea makusudi ya chama cha watafuta njia. Makusudi ya chama cha watafuta njia ni kutoa malezi kwa vijana wenye umri wa miaka 10 hadi 15.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Paulo William Mtita, natoka katika kanisa la Mikwambe. Mimi leo nakwenda kuelezea madarasa 6 ya chama cha Tafuta Njia. Darasa la kwanza rafiki miaka 10, mwenzi miaka 11, mgunduzi miaka 12, msimamizi miaka 13, msafiri miaka 14 na kiongozi miaka 15.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.